Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, this time tumedondoka kwa mwanadada Rushaynah aliyewahi kuwa mke wa El Bugatti Haji Sunday Manara. Rushaynah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe ambao umetufanya na sisi tuweze kuletea kama habari, kwa kuwa tupo kwa ajili ya kukujuza yote ambaye anachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa watu mbalimbali mashuhuri. Rushaynah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja ya posti za mwanamuziki wa Bongo Flava Alikiba, hii ikiwa ni posti ambayo Alikiba aliweka siku ya jana, hadi sasa ina masaa 20 kwenye Instagram. Na baada ya Rushaynah kuona posti hiyo Alikiba aliamua kuichukua na kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Ni posti ambayo Alikiba anakabidhi mashine kwa wanafunzi wenye tatizo la upofu na wale wasioona vizuri. Alikiba baada ya kuposti picha hizo ambazo anakabidhi mashine hizo kwa wanafunzi hao, aliandika: nilitembelea shule ya msingi ya Twangoma, shule ya watoto wasioona na wenye uono hafifu, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA au TEA, kukabidhi vifaa tulivyonunua Samakiba Foundation kupitia michango yenu ndugu zangu wa Tanzania ambao mmekuwa mkituunga mkono kupitia kampeni yetu ya Nifuate. Vifaa hivi ni ghali sana, lakini tumenunua viwili ambavyo ndiyo kalamu ya walemavu wa macho. Hakika wenzetu wana changamoto ambazo zinahuzunisha, na sisi tumekuwa tukigusa jamii moja kwa moja kama kioo cha jamii na kusaidia angalau kila kwenye changamoto. Tunaomba muendelee kutupa ushirikiano, kwani hivi ndivyo ambavyo itatufanya tufike malengo makubwa na kusaidia wahitaji wengi zaidi. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake. So baada ya Alikiba kuandika na kuposti picha hizo ambazo zinaonyesha ikiwa anakabidhi wanafunzi hao wenye matatizo ya macho ambao hawaoni vizuri pia kuwakabidhi hizo mashine, Rushaynah ni kama aliguswa sana na hichi kitendo ambacho Alikiba na Samata wamekuwa wakifanya, kwa sababu huu mchakato umefanywa chini ya foundation ya Alikiba na Samata inaitwa Samakiba Foundation. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rushaynah aliamua kuichukua hii post ya Alikiba na kuiposti kupitia Insta story yake. Baada ya Rushaynah kureposti posti ya Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, stories zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Nadhani pages mbalimbali zinaposti hichi ambacho Rushaynah aliposti, na ambacho kimesababisha posti ya Rushaynah kwenda viral zaidi ni emojis ambazo Rushaynah alitumia katika posti hii, kwa kuwa baada ya kuishare hii posti ya Alikiba kwenye ukurasa wake kwenye upande wa Insta story, Rushaynah aliweka na emojis kama 4 hivi kwenye picha hizo, ambapo emoji mbili zilikuwa ni za mikono kama anasalimia, emoji moja ilikuwa ni emoji ya kucheka kama anafurahia kile ambacho anakiona, lakini emoji ya mwisho ya 4 ilikuwa ni emoji ya kopa, ambapo katika mazingira ya kawaida mtu anapokutumia kopa au anapokuwekea kopa juu ya picha yako anaonyesha kwamba anakupenda au anapenda kile ambacho amekiona au amependa mazingira ambayo ameona picha yako. Sasa watu wengi wanazungumza kwamba yawezekana kuna kitu kina happen kati ya Alikiba na Rushaynah. Wamoja wanasema hivyo, wengine wanasema kwamba kinamna moja ama nyingine kopa la Rushaynah linaonyesha kwamba amefurahia sana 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 kile ambacho ameona Alikiba na Samata wamekifanya katika kwenda kuwasaidia hawa watu, kwa sababu watu ambao wameenda kusaidiwa na foundation hii ya Samakiba Foundation ni watu wenye mahitaji. Asikwambie mtu, nadhani unapofunga tu macho kwa muda unaona ni jinsi gani unavyopata shida katika maisha ya duniani. So mwenzako tokea amezaliwa yeye amekuwa mtu wa kuishi na upofu, si kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nadhani Rushaynah kinamna moja ama nyingine ni kama aliweka kopa kwa ajili ya kufurahishwa na kitendo ambacho Alikiba na Samata wamekifanya kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji zaidi kama vipofu. Kwa hiyo hii posti ya Rushaynah inaenda viral kwenye mitandao, kila mmoja anazungumza la kwake about hii post. Kuna ambao wanasema oh, Rushaynah kama kaanza tena yale ya Konde Boy kule alivyoachana na Manara, alivyokuwa na trend kuhusu Konde Boy anataka ahamie kwa King na nini. Lakini wengine wanasema kwamba Rushaynah ameonyesha love kwa kile ambacho Alikiba na Samata wamekifanya. Sasa ukweli wa kopa hilo anaujua Rushaynah mwenyewe. Nadhani kama tutapata time ya kupiga story na Rushaynah, ipo siku tutamuuliza about ile kopa, tuambie maana halisi ya kopa hili juu ya picha hii ilikuwa ni nini. Amependezwa na event aliyoiona au anampenda King? Mimi sijui, lakini sisi tunaendelea kusogezea taarifa mbalimbali kutoka kwenye pages mbalimbali za mastaa, watu maarufu, watu mashuhuri ambao ungetaka kujua habari zao. Na hiyo ni kutoka kwa Rushaynah aliyewahi kuwa mke wa El Bugatti Haji Sunday Manara. Anakuambia kwamba amependezwa na anampenda Alikiba katika kile ambacho anakifanya dhidi ya foundation yao ya Samakiba Foundation.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,